Mafuvu.
Yes bana, tuko Bagamoyo huku The Halls, moja kati ya kiwanja ambacho kinawika kinoma noma, na hapa nakutana na brother ambaye moja kati ya ma DJs ambao wameshape industry, unaweza ukamzungumzia DJ Mafuvu. Yuko hapa amekiwasha kinoma noma, amemaliza show yake. Mimi naitwa GADDIZO, hii ni Global TV, inabidi tupige naye story kidogo. My brother, heshima yako.
Bana, nashukuru sana. Nakuaje mzee wangu?
Kwema bana, hongera sana, nimeshuhudia show yako, moja kati ya madj ambao sisi Gen Z tumekuwa tukisimuliwa tu, lakini leo nimeshuhudia namna ambavyo performance yako imekuwa ni kali sana.
Fresh kabisa. Ndio. Nashukuru sana, nashukuru sana mzee. Yeah.
Namna ambavyo nimekuona ukiperform toka unaanza mpaka unamaliza, sijaona ukitumia kilevi chochote, lakini kuna stories kwamba ma DJ ni watu wa vinywaji na vitu fulani hivi ili kutunza energy kuanzia saa 1 au vipi bwana mpaka mida hii saa 11.
Yeah. Ah, mi situmiagi kilevi, lakini so far ni mtu ambaye niko very focused kwenye kitu ninachokifanya. Na kwa watu wadau ambao wamekuwa wakinifuatilia kwa muda mrefu wanajua mi uchizi wangu ni pale ninapokuwa kazini. Yani kwa mfano nikiwa kama kwenye radio show hivi utaenjoy sana. Yani sivyo hivi unavyoniona. Yani madude yangu yakishakuwa yamewaka pale inakuwa kesi nyingine kabisa mzee wangu. Kwa hiyo so far ni issue ambayo ya mimi tu kuwa niko focused na kazi yangu na kupenda tu kuwapa kitu cha tofauti wadau wangu, kwa sababu unajua watu wanakuwa wameacha viwanja vingi huko kuja kwa ajili ya kufurahia kazi yangu. So obvious itabidi nifanye kitu kizuri ili waweze ile muda wao ambao wameamua kufika kwenye event husika waweze kuutumia vizuri, waweze kufurahia. Yes.
Umekuwa ni DJ ambaye upo kwenye game kwa muda mrefu, unawezaje kuviepuka vishawishi ama umewezaje kutokutumia kinywaji? Kwa sababu hizi stories zipo nyingi sana. Unaenda sehemu za starehe ambapo kinywaji ndio vitu ambavyo vinatumika sana.
Ndio. Vinakuzunguka. Yes, sahihi kabisa, ni vitu ambavyo vinakuzunguka, ila ndo hayo ninayosema kama nilivyozungumza mwanzo, you have to be focused, ujue kitu gani ambacho unakifanya and the rest ni wewe tu, kwa sababu unajua kila mtu anachagua maisha ya kuishi. Kwa hivyo mimi nilichagua maisha ya design hii, na kama ambavyo unaona tumekuwa inspiration kwa namna moja ama nyingine kwa vijana wengi sana, especially ukizungumzia kwenye era yangu mimi nilipoingia, tumefanya vitu vingi. Unajua hata hii ya kuwa na equipments na nini ni kitu ambacho watu wengi hawakuwa na huo utamaduni. Yeye anataka akienda sehemu akute kila kitu kiko hapo, akienda studio radio akute kila kitu kimewekwa, akienda club akute kila kitu kimeshafungwa. Personally niliamua kwenda njia tofauti. Ni njia ngumu kwa sababu investment ya vifaa vyetu sisi vya UDJ ni very expensive.
Yeah, for real.
Kutumia milioni 25 kawaida kabisa kwa ajili ya kuweka tu mazagazaga, wala usishangae. Kwa hiyo hata mkiona DJ anakuambia gharama ambazo kidogo unaona kama unastuka, usistuke kwa sababu kuna uwekezaji unafanyika. Najua ndio tunatofautiana, kuna wengine wako very simple tu, anakuja tu labda na controller labda simple nani and still, lakini hata hawa controller pia ziko controllers ambazo pia ni gharama. Unajua hata ukisema unakwenda kukodisha, labda anakodisha controller kwa ajili ya kuja kufanyia kazi yako, still ni gharama pia. Unajua wengine wanakodisha 150, wengine wanakodisha 200, wengine 250, wengine 300, it depends na mashine ni kubwa kiasi gani. Sasa ni vitu ambavyo tumejaribu kuvishape kwa namna moja ama nyingine, na vijana ambao wamekuja hivyo wamekuwa, kila mtu anatamani awe na laptop, kila mtu anatamani awe na controller yake, anatamani awe na CDJ yake, naelewa. Ukiangalia mlolongo tulikotoka, wewe angalia era yangu mimi nilipotoka, alafu utaona watu gani ambao walifuata huo mkondo, utapata majibu.
Okay. Big time. Naambiwa kwamba DJ Mafuvu ni moja kati ya ma DJ ambao ni waanzilishi kabisa wa kuhype kwenye radio au vipi bwana, anapiga mziki afu ana hype. Niambie inspiration ya kufanya hicho kitu ilitokana na nini na uliwaza nini ukaamua kwamba bwana, mimi kwenye show zangu nikiwa napiga lazima niwe na hype ili watu wengine waweze kuenjoy zaidi mziki ambao sasa hivi tunaona kila mtu DJs lazima na yeye pia anakuwa na hype.
Unajua ku hype, shout out to my big brother DJ JD John Linga. Miaka yetu huko nyuma alikuwa akifanya kitu cha namna hiyo. Mimi nilikuja kuifanya tu katika namna ya tofauti, na kwa wakati ambao mimi niliingia hapakuwa na DJ wa era yangu mimi alikuwa anafanya vitu vya namna hiyo. Kwa hivyo ni kitu ambacho nilijaribu kukiendeleza, lakini kukifanya katika namna ya tofauti ili nisifanane. Mimi unajua mimi sipendi kufanana.
Na hii kitu nimekuwa nikizungumza mara kadhaa, tufanye vitu lakini tusifanane, unaelewa? Ku hype kila mtu anaweza ka hype, lakini tuwe na different identity, identity zetu ziwe tofauti, ili wewe ukitaka kufanya kazi na mimi unajua nikifanya kazi na Mafuvu nitapata flavor fulani, nikipata nafasi ya kufanya kazi na DJ mwingine nitapata flavor nyingine tofauti. Kwa hivyo ni vizuri tuwe na identity tofauti. Kwa hiyo to me, katika wakati wangu ilikuwa ni nafikiri ni mtu pekee ambaye niliweza kuipush hiyo kitu, lakini huko nyuma kwa Bongo shout out to DJ JD, lakini pia kwa Ulaya tulikuwa tunapata baadhi ya CDs ambazo walikuwa wakifanya DJ JD pia JD wa Ulaya, lakini wa Marekani. Kwa hivyo hiyo yote ilikuwa ni kupata idea na vitu kama hivyo, na pia mtu mwingine ambaye amekuwa akihype ni kama Funk Master Flex pia yes, lakini ukisikiliza Funk Master Flex anavyo hype ni tofauti kabisa na anavyo hype mimi. Ndio yale ninayosema kwamba to hype lakini tuwe na different taste. Yes.
Okay. DJ Mafuvu anatajwa ni moja kati ya madj ambao wameinspire vijana wengi sana.
Ndio.
Ukijitazama wewe unaona kabisa kuna kijana gani ambaye umemuinspire na yeye pengine waga na kucheki ku appreciate kitu ambacho wewe pengine?
Ni mara chache sana ikitokea atakucheki nyuma ya pazia, ile kucheki bro na nini unani inspire na vitu kama hivyo, but anyways, yote kwa yote mi nimekuwa nikizungumza na vijana wengi, wadogo zangu wengi, kina John, kina DJ Omi, Diomi, ni kati ya vijana ambao walikuwa wakizungumza sana na mimi, na actually nilipokuwa nimesimama kufanya kwenye radio, kwenye media I mean, yeye ni kati ya watu ambao walikuwa hata akinipigia niambia, "Bana bro, bana mi najifunza vitu vingi kutoka kwako na nimejifunza vitu vingi na kuna vitu nachukua sana kutoka kwako." Sio kitu kibaya, ni kitu kizuri na ni katika vijana ambao nilikuwa nikizungumza nao mara kwa mara, na ilikuwa ni naweza nikazungumza na Diomi hata dakika 45, lisaa lizima, ilikuwa kawaida kabisa, kwa sababu nilikuwa namchukulia kama mdogo wangu, na nimesha pia pata nafasi ya kukaa naye kwa ukaribu kwa kiasi fulani, kwa sababu hata baadhi ya gig zangu alikuwa akifanya mimi ikitokea na majukumu mengine. Yes, kwa hivyo wako vijana wengi, but so far yeye alipata nafasi ya kuwa na ukaribu na mimi kiasi hicho.
Okay. Ni kitu gani ambacho kilikufanya ukaacha kufanya kazi kwenye radio ama kwenye media na ukaamini katika hii njia ambayo sasa hivi upo nayo?
Sisi tulikuwa tuna mambo yalikuwa yako official zaidi, sio mambo ya kuexpose sana kwenye public, kwa sababu nilishazungumza hili, nilifanyia interview Crown FM pia nilizungumza hili jambo. Mimi sikuwa nimeacha kazi kwa sababu ya kuona kwamba mimi nimekuwa mkubwa na nini, vijana wanasema kuvimba. Mimi nilikuwa sina mitikasi ya design hiyo. Ni mtu ambaye niko focus na kazi yangu, niko very committed na discipline sana ya kazi. Ukiwauliza watu ambao wamepata nafasi ya kufanya kazi na mimi watakwambia, yani discipline ya kazi mzee, hapa sio ya kupima.
For real.
Yes, kwa hivyo hata hao mabosi zangu wa East Africa TV na radio wanajua mi ni mtu fulani ambaye nina discipline sana na kazi ninayofanya, na kama nilivyosema niko committed. Ndio maana unaona naweza nikatoka nyumbani na vitendea kazi vyangu, nikafika ofisini tukafanya kazi nzuri, ila tu tulikuwa tuna mambo ambayo kidogo nilitamani wangeweza kuyatazama kwa namna moja ama nyingine ili kuboresha kile kitu ambacho mimi nilikuwa nakifanya kwao. Ingesaidia pia kuongeza kitu kwenye ofisi, lakini at the same time tungeweza kuwafurahisha zaidi mashabiki. Ilikuwa katika engo ya kuboresha zaidi kazi. Sasa nikaona kidogo imekuwa changamoto. Nilijaribu mara kadhaa, tumezungumza. Mimi naheshimu ile ni ofisi na utaratibu wake, and pia heshima and big shout out to my sister Regina Mengi, ni mtu fulani mwelewa sana na amenisupport sana, na hiki kitu naomba watu wakielewe tu, yani ni mtu poa na sijawahi kuwa na matatizo naye, ila tu naelewa kwamba yeye ni mkurugenzi, lakini pale ndani pana utaratibu wa ofisi, kuna vitu hawezi yeye kuvifanya nje ya utaratibu. Kwa hivyo nafikiri yale ambayo nilikuwa nimeomba pengine kwake yalikuwa kidogo yana changamoto, lakini so far naomba nitumie nafasi hii pia kumshukuru sana kwa sababu Ni mtu ambaye amekuwa alinisupport sana sana, na ni kwa sababu unajua wale familia yao ni watu ambao they are very low key, hawapendagi purukushani, hawapendi mambo mengi. Kwa hiyo kuna vitu ambavyo hata yeye aliniweza kunisupport, mi siwezi kuviexpose kwa sababu sio mambo yao, unaelewa. Na mimi naheshimu utaratibu wao na maisha ambayo wenyewe wanaishi, lakini so far natamani watu waelewe hivyo kwamba ni mtu ambaye mpaka kesho, kesho kutwa namheshimu sana na naheshimu sana support yake kwangu sana kubwa amefanya. Yeah, haya mengine ni kwa sababu tu nilikuwa natamani kufanya kitu kizuri zaidi, lakini vilishindikana, na wao wanaelewa pia. Mi sio mtu ambaye wa kuangalia sana pesa. Hata kwenye majadiliano yetu mambo ya hela hayakuwa kihivyo sana, kulikuwa kuna mambo mengine ambayo mimi niliyaona kwangu yalikuwa ya msingi zaidi.
Okay.
Yes, kwa hiyo so far mi nawashukuru sana East Africa TV, uongozi wao, uongozi mzima wa East Africa TV, lakini sana sana ni director Regina Mengi. Yes.
Na pengine ishai kutokea labda ukajutia kutoka kwenye media?
Hapana, sikujutia kiasi hicho kwa sababu sometimes kuna vitu inabidi vitokee ili mambo mengine yaweze kuendelea. Narudia tena, mimi niliandika barua ofisini, barua yangu inaeleza kila kitu ambacho mimi nilikuwa na shida nacho, unaelewa. Kwa hiyo management ilikaa ikaona vile vitu vingine vilikuwa haviwezekani kwa wakati ule, kwa hivyo ni vizuri pia kuheshimu hivyo, unaelewa. Lakini mimi si kwamba najutia, labda kujutia ni ile ni familia, ni watu ambao tulikuwa tumeshazoeana sana. Kwa hivyo ilinipa wakati mgumu kidogo kuweza kusahau mambo yote ambayo tulikuwa tumeyafanya kwa pamoja pale kama timu nzima ya East Africa TV na radio. Ile ni familia yangu.
Okay.
Yes.
Leo umekuja kuperform Mapinga hapa The Halls. Hebu niambie kwanza kwa namna gani ambavyo umekubali vibe la watu wa huku na experience yako imekuwaje leo?
It was good, ilikuwa iko nzuri. Sio mara ya kwanza nakuja kuperform. Sio mara ya kwanza nakuja kuperform. Nashukuru pia watu wa Bagamoyo ni watu ambao wamekuwa wakinisupport na wanaelewa kile kitu ambacho nakifanya. Na bahati nzuri na wewe umepata nafasi ya kuona kile kitu ambacho nakifanya, namna ninavyofanya, ninavyo perform muziki, jinsi ninavyocheza huo muziki. Unajua hiki kitu tunakizungumzaga kila siku kwamba muziki unaweza ukawa unafanana kwa namna moja ama nyingine, lakini namna gani unapigwa tunaweza tukawa tunatofautiana. Kwa hivyo naamini hata wewe kuna kitu umeweza kukiona kwa siku ya leo. Ndio.
For real. Kuelekea birthday kubwa kabisa ya Madam Felista ambayo itafanyika hapa The Halls Mapinga, una neno gani kama DJ, lakini experience yako na vitu vingine kama hivyo?
Kuelekea kwenye birthday ya Madam Felista ambayo itakuwa tarehe 6 ya mwezi wa 6 2026. Actually itafanyika hapa The Halls Sports Bar. Mi naamini kwa namna ambavyo namfahamu Felista hanaga jambo dogo. Hanaga jambo dogo. Kwa hivyo watu wote wa Bagamoyo, Mapinga na maeneo ya jirani hapa waje hapa tumsapoti kwa sababu nafikiri na mimi nitaangalia ratiba zangu namna zitakavyokaa. Pengine naweza nikaja kushirikiana naye kwa sababu hii management ama uongozi wa The Halls Sports Bar wamekuwa kama familia kwangu kwa namna hata ambavyo tunafanya kazi. Kwa hivyo tutaangalia kwa sababu weekend na mimi nakuaga na pilika pilika nyingi, tutaangalia ratiba zitakavyokaa, huenda na mimi nikawa sehemu ya hiyo tukio. Kwa hivyo kikubwa tu ni kuwaomba watu tumsupport kwa sababu mnamjua Felista ni mtu wa watu, ana mambo mengi, unaelewa eh? Kwa hiyo tumpe support. Tarehe 6 mwezi wa 6 2026, Felista's birthday party, yeah, itatokea hapa ndani ya The Hall.
Sikiliza bana, hebu tafuta duka ambalo unajua utapata mabati yasiyopauka bana.
Miss Buguruni, umetoa wapi mabati mazuri namna hii na imara yenye TBS?
Nimeyatoa Tumamgamba Hardware, wakala wa Alaf, wapo Buguruni Chama. Hebu mimi niwaishe nikajenge.
Huduma zetu ni rahisi na za kitaalamu. Unalipia, unapewa risiti na unachukua mzigo wako papo hapo bila msongamano. Tumamgamba Hardware, Sasa tunakuletea mabati yako pendwa ya Simba Dumu, Covermax, Versatile, Roman Tile, Tech Deck, Racing Coat pamoja na Max Cover. Pia tuna vigae aina ya Shingo, Wave pamoja na Roman.
Tumo Mgamba Hardware, hapa ndo nyumbani pa mabati ya Alaf.
Mabati ya ukweli, bei ya kutabasamu.
Kwa mawasiliano, wasiliana nasi kupitia namba 0754 300 746 au 0655 300 746. Pia unaweza kuwasiliana nasi kwa barua pepe mghambatumaini@yahoo.com. Tuma Mghamba Hardware, nyumbani pa mabati ya Alaf.